Wadau. Now there's this thing yenye imenihapenia juzi. Watunguyas. Now ni stori za Jabling. Juzi nilikuwa msoto mbaya. Kuna pahali naenda kushoot film, it's coming up. It's a series inakuja and it's coming up very soon. Now kuna hiyo nimekuwa nikienda kushoot. Hiyo day ndio nilikuwa naanza. But nilikuwa msoto mbaya, sikuwa na anything kwa M-Pesa. In fact hata kwa nyumba sikuwa na food stuff mob za kupika. Nilikuwa nimebakisha mayai kaa mbili, kaunga kasembe kidogo, vikombe kaa mbili hivi. Hiyo nilikuwa safe. That's enough because each day we pray God give us our daily food. That's what we pray for. M-Pesa nilikuwa msoto mbaya. And then it happened, nilikuwa na deliveranga kitunguu. But sikuwa bado nimeleta stock. Now, this is what happened. Niko msoto mbaya. It was on a Sunday, najua nilikuwa msoto mbaya. Now on a Monday nilikuwa naenda. So all my savings I had nilitumia kwa hiyo transport ya kurudi. Kwenye nilikuwa nimeenda kampuni ilinilipia, kurudi nikatumia all my savings kwayo. All my savings, that being 400 shillings. Churu, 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 churu. Haya, that's not the point. The point is, I was so broke at that moment. Then I prayed to God and told God, God ni aje, mi nataka unifungulie njia. I don't know which ways you are using. Because hiyo day nilikuwa napanga, in case ni feel niko msoto mbaya, I'll call my sis and tumie trans ya kurudi. That was my plan. But this happened. My sister called me before I called her. Now you see, the equation changed dramatically. Hiyo imechange because if I called her, ningemuuzia hiyo idea, hiyo investment. Nilikuwa nataka kumwambia we nitumie, ndakuandika credit. Si unikopee. Hiyo ni uninvest nayo, ndakuandika kwa credit utaona mazao. But now amenicall. Akinicall hiyo inamaanisha yeye ndo amenicall. Sasa siwezi muitisha do. Ukiwa umenicall alafu nikuombe do. Man umenicall kunijulia hali, ni aje Michael, unaendeleaje? Ehe, alafu mimi nikwambie ni aje, hata si uniokole kithao. Utashangaa nitakuwa nakupigia simu alafu una ni nakupigia simu kukujulia hali kukuuliza unaendeleaje alafu unanikopa. Utaogopa kuwahi nipigia na utakuwa unaonanga call yangu nadhani ni do. So automatically hiyo equation ikachange, singemuomba do. So nilibaki msoto, nikachange mind, nikaambia God, God ni aje? Nikiwa tu huko tuna shoot, nikaambia hey, God ni aje? Si umeona venye ime happen? Siwezi muomba do kama amenicall, sitaki kuwa burden. Now nilikuwa nimeput my hope on a person of which umetukataza. Now I put my hope on you. Niprovidie, utaenda utajua venye nitarudi na niprovidie do, kwa sababu after nimekula hiyo ugali na hizo mayai sina do zingine za kubuy. Na nikafunga hiyo chapter, nikaambia God, now that's on you. Haya, sasa si hapo ndo nilichukua savings zangu zote, hata sikuwa najua niko na saving. Nilienda kuangalia KCB nikaona haya, kuna foso fulani ilikuwa imekwama huko ndani. Mbio mbio ni aje, toa hiyo saving bwana. Ikakubali, hivyo ndo nikajipata transi, nikapata nimerudi. Hiyo day nilienda, nilikuja nilikuwa nimebeat, nilikuja kaa nimelala kwanza, alafu nikatake nap for some minutes, ndo sasa nitoke nipeleke kitunguu. Before nitoke, sasa nimelala for some minutes hivi. Nikienda kutoka kuchukua simu, confirmed you have received. Woo, hallelujah bwana. Hey, tunakupea sifa na umeisikia ile feeling ya kupona. Nasikia hapa nimepona. Had received 1030 bob. Nikaona jina hapo hivyo alafu inaisha na Wanjohi, nikajua CEO wetu, Mungu akubariki. Now, this is what happened. There's a work I had done a very long time ago. Like it was now going a month and something. That person alikuwa ameniuliza utalipisha pesa ngapi? Lakini kwa sababu ilikuwa abrupt, nikamwambia sijui kulipisha. Nikamwambia now what I'll do, nitakufanyia kazi, sina kwa sababu mko mmepanga, mimi sikuwa nimepanga, nitakufanyia kazi chenye mlikuwa mmepanga mimi utaniwahi. So unaona mimi nilifanya kazi na nikaachia hapo. So alishingi kuniambia kwa sababu kuna budget utapewa, utapewa, utapewa. Time ilisonga niambia tu board ita approve. Oh, usijali, kuwa na patient, board ita approve. Na board sasa si ndio hiyo.
Alinitumia na akanitumia hadi za kutoa. Hey, sema kufurahi kwa sababu ilikuwa perfect timing. God's timing is perfect. So haya, sina moral lesson, lakini put your trust in God. Ebu mtest, try Jesus. Mi nimetry theory yenye niliwaambia juzi ile time nilirecord ya Kapendo akisema I'm so grateful for, and then happens. I'm so grateful for, and then you write something that you want God to do for you. You first of all pray and tell God, God, I need this and this and this. And then you write it down. Write it in present tense. I'm so grateful for this and this and this. Eventually, God atalipisha your prayer, because there's power. There's power in our words, and there's power in believing in that thing. Now, putting it down means you're believing in it. Put it down. Andika chini. Put it. There is power in the, I'm so grateful for this. Then boom, God anakubless nayo. So that's interesting. And nimeanza kubelieve in that theory. It's no longer a theory to me, it's practical. Nimeanza kuwork. Na God ni true. Kama iliwork kwangu, we ni nani ikose kuwork kwako? Itawork kwako. Have faith.